Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kawaida kuweza kusogezea matukio mbalimbali, na sasa hivi tunaendelea na mkasa wetu ule ambao umepata kudumu kwa muda mrefu kidogo. Ni mkasa wa dada yetu Latifa ambaye alifanyiwa jambo ambalo lilikuwa sio la kiungwana kidogo. Na sasa hivi tuko na mama yake ambaye atakwenda kutuambia ni nini haswa ambacho kimetokea kutokana na hali yake ya kuweza kuumwa kwa muda mrefu. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya muda?
Safi.
Okay, mama, tunaambiwa Latifa anaumwa, lakini sasa hivi tunaanza kuona hali yake imekuwa afadhali kidogo. Na mwanzo tuliona Latifa alikuwa ni mtu ambaye anachanganya mafaili. Mwanzo alikuwa ni mtu wa kanisani, lakini baadaye alikuja kukataa kabisa kanisani, akaonekana anaingia katika upande wa pili. Na sasa hivi hali yake inavyoendelea kuwa nzuri vipi? Mmetumia mbinu gani?
Yaani hapa mimi sasa hivi na Latifa namshirikisha sana kwenye maombi, ni maombi mimi mwenyewe nafunga, naifungia familia yangu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa kidogo anaendelea vizuri. Ila sasa kuna kitu kimoja ambacho sijakielewa juu ya Mama Salama. Mama Salama sijui ana nia gani na mwanangu.
Ndio. Mm.
Sijui nia yake nini kwa Latifa.
Mm.
Kwa sababu anajua kabisa Latifa sasa hivi yuko katika maombi na kweli anaendelea vizuri.
Yes. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Mama Salama hapa jana amekuja, ameshika mfuko, ameniambia naomba nikamwangalia Latifa kwa sababu mimi siwezi kumzuia yule rafiki yake.
Mm. Yes. Mm.
Kaambia sawa nenda.
Mm.
Kumbe amemletea dawa Latifa.
Yes.
Dawa zake za kienyeji. Sijui ananitafutia nini juu ya mtoto wangu. Mimi simuelewi kwa nini aniingilie mimi na familia yangu.
Lakini yule ni shoga yake toka zamani.
Sawa nini shoga sawa sikatai rafiki yake.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia mimi ni mama yake. Kwa nini aniingilie katika maamuzi yangu kwenye familia yangu? Yeye ni nani aingilie familia yangu?
Sawa, tunaweza kusema yeye ni nani ya kuingilia familia yako, lakini mama, kama tunakumbuka, huyo ndo ambaye alikusaidia hata kipindi kile wakati Latifa amegeuzwa miguu ya ng'ombe. Yeye ndo alikusaidia Mama Salama. Sasa hivi iweje tena awe mbaya?
Ni mbaya kwa sababu gani? Mwenzie anaendelea vizuri.
Mm.
Kwa nini anamchanganyia dawa? Kwa sababu mwanzo alifanya mambo hayo hayo akazidiwa tena.
Mm. Mm.
Hali ilikuwa mbaya ndio mpaka hapa sasa hivi alipofikia ndio tulipojitahidi hivi.
Mm.
Nilipoenda kumchukua kwake nikamleta kwangu na muendeleza maombi nini na nini.
Mm.
Sasa hivi amekaa sawa, bado tena anamletea dawa za kienyeji. Ajui kama anataka kumtafutia mwenzie matatizo.
Mm. Lakini Latifa mwenyewe kwa kinywa chake tulimsikia na tulimhoji akajibu kwamba yeye kwa sasa hivi hana haja tena ya kwenda kanisani. Maana kama mganga mwenyewe aliweza kupigwa, noti mganga, mchungaji alipigwa juju mbele yake, akasema haina haja ya kwenda kanisani, atahamia upande wa pili, upande wa mganga. Huoni kama utakuwa unamuingilia maamuzi yake hapo sasa?
Siwezi nikamuingilia maamuzi yake kwa sababu ule pia mimi mwanangu.
Mm.
Na nimemtoa kwake, nimemleta kwangu.
Mm.
Yeye mwenyewe ndo kanambia mama nimsaidie, na maana amenishirikisha. Kwa sababu mimi nishamwambia usinishirikishe katika mambo yako.
Yeah.
Mpaka amenishirikisha. Na ndio maana nimemchukua niko naye namfanyia maombi na yuko ndo kama hivyo amekaa sawa.
Okay, sawa. Unatuambia kwamba anaonekana Mama Salama na mpenyezea dawa. Ni dawa zipi labda?
Madawa yake ya kienyeji yenyeji anaenda kutoa kwa waganga wao.
Ulifanikiwa kuziona?
Nimemuona Latifa anatumia, namwambia hicho nini Mama Salama kaniletea dawa nitumie. Sasa mimi nikamwambia Latifa, hapa tunafanya nini?
Mm. Mm.
Ina maana tunacheza au tunafanyaje? Maana sasa hivi tumejikita huku na kweli maendeleo yako mwenyewe umeyaona.
Mm. Mm.
Leo umeingilia huku, kuna kitu gani nakitafuta? Ina maana wewe Latifa mwanangu huna imani na Mungu, unamchezea Mwenyezi Mungu, si ndio?
Mm.
Yaani mimi hata sielewi nini kinaendelea.
Lakini tulimuona Latifa hata mara ya kwanza alikuwa na mganga Kiti, yule mganga ambaye alikuja kwa ajili ya kufanya maangamizi kwa Mama Hadija. Hauoni kama mwanao alikuwa na hizo itikadi za kishirikina toka zamani?
Yule yuko nazo itikadi kutokana na Mama Salama.
Mm.
Mama Salama ndo anamshawishi sana. Kutokana na Latifa yeye mara nyingi anamsikilizaga sana yule dada. Sijui kamfanyia nini. Yaani hata mimi mama yake anisikilizi kama anavyomsikiliza Mama Salama.
Lakini tunavyojua Mama Salama si mchawi. Sasa hizi tuhuma zinafikaje kwake?
Mama Salama sio mchawi, isipokuwa Mama Salama mshirikina.
Yes.
Sijui umenielewa hapo?
Kuna tofauti gani kati ya mchawi na mshirikina?
Mshirikina ni yule ambaye anategemea sana waganga.
Mhm.
Yaani yeye kalala kaota ndoto kaenda kwa mganga, kajikwaa aenda kupiga jicho la pili.
Mm. Mm.
Ndio yule ndio mshirikina.
Yeah. Unajua kuna kitu ambacho kinanichanganya mamangu. Yaani huyu Latifa akisaidiwa na Mama Salama katika hali ambayo ni mbaya zaidi na ikiwa vizuri, Mama Salama anaonekana amefanya jambo la heri. Lakini Hali isipokuwa vizuri, Mama Salama anaonekana amefanya jambo lisilokuwa la heri. Hamuoni kama hapo kuna kitu mnakitengeneza kwa Latifa na Mama Salama kwa ajili ya kuwatofautisha hawa watu?
Kwa unavyohisi hapo Mama Salama anamtengenezea na mbomolea. Haya sawa, ataenda kushiriki kwa waganga. Atahangaika na waganga mpaka lini? Kwa hiyo ina maana maisha yake yote akiumwa tumbo kaenda kwa mganga, akiumwa kichwa kaenda kwa mganga. Hivi unafikiri maisha hayo? Kwa upande wako mwenyewe unaoyaona, hayo ni maisha? Hakuna maisha. Ina maana wewe usifanye kitu chochote mpaka umshirikishe mtu.
Naweza nika
Kwa nini umshirikishe mganga?
na
Kuna njia nyingine nyingi za kukusaidia. Mpaka uende kwa waganga.
Yes.
Mpaka utamtumikisha shetani mpaka lini? Maana yake yule mtumwa sasa kashakuwa mtumwa. Ina maana pale Mama Salama kaumwa jino kaenda kwa mganga. Sasa nafikiri ni maisha hayo? Sio maisha. Kuna kipindi inabidi sasa useme stop. Niangalie mwelekeo wangu unaendaje.
Okay, naweza nikakuuliza swali jingine.
Niulize tu.
Kipindi kile Mama Salama, not Mama Salama, Latifa amegeuzwa miguu ya ng'ombe. Wewe pamoja na Latifa mlikuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kumhamasisha baba atafute mganga kule wapi? Morogoro. Na Mama Salama pia aliwasaidia na ulilipokea kwa mikono miwili. Iweje leo sasa huyu aonekane kuwa mbaya wakati mwanzo alikuwa ni swaiba wako?
Yaani ni hivi mwandishi, mimi hapa sasa hivi Mama Latifa yule wa zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Yes. Tofauti.
Mama Latifa unaongea naye hapa sio yule wa zamani. Mama Latifa sasa hivi ambaye ni mtu mpya. Tegemeo langu mimi sasa hivi ni kwa Mungu tu, sio kwa mganga tena.
Oho.
Hapo umenielewa?
Yes, hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo sitaki familia yangu iende tena huko. Nataka ibaki nilipokuwa mimi mama yao. Kwa hiyo sitaki mtu aiharibu familia yangu kwa kuwashirikisha huko.
Okay,
Wanangu wanapata matatizo kwa njia zao hizi za kishirikina.
oho, kumbe chanzo cha yote ni kwa sababu wewe umeokoka. Okay. Kwa hiyo mara baada ya wewe kuokoka sasa vipi? Umetumia mbinu gani sasa kumshawishi Mama Salama aachane na utamaduni huu ambao anaendana nao? Achana na kwamba anamsaidia mwanao na anamwangamiza mwanao. No, wewe kama wewe umefanya mbinu gani ya uinjilisti kumsaidia aache?
Mama Salama kama Mama Salama, Mama Salama hawezi kumtoa kule alipo. Yaani Mama Salama kashachagua maisha yake ni kule tu. Mimi mwenyewe hapa sasa, mimi mwenyewe ananiambia nimepotea. Huku nilipo ananiambia nimepotea. Ananiambia sina imani. Sawa. Ngoja nibakie huku huku ambapo sina imani nako kama unavyosema. Lakini kidogo naona kuna unafuu na niko huru sana tofauti na mwanzo. Yaani nina amani zote kulipokuwa na mwanzo kwa tofauti kabisa.
Oho. Ase. Kwa hiyo vipi sasa hivi kwa hali yake ambayo anaendelea nayo pale, mmechukua jitihada gani sasa kuhakikisha kwamba unamtoa kabisa Mama Salama katika system yako na unaingiza system yako mwanao apone?
Mimi ninachoenda, yani mara nyingi mimi nitadili tu na mwanangu. Yaani nitadili, yani sasa hivi tunapoendea huko nitampigia marufuku hata Mama Salama kutokufika hapa kwangu. Kwa sababu asiniingilie, Latifa ndio rafiki yake, lakini usiniingilie basi katika maamuzi yangu. Mimi kama mzazi niache. Nikishindwa nitakwambia Mama Salama nisaidie, lakini bado sijashindwa.
Lakini mwanao pia tunaona kama kuna vitu anavifanya, kwa sababu kuna muda nimemwona ameweka ilizi kwenye paji la mkono wake, lakini muda huo huo amevaa rozali yenye ishara ya msalaba katikati. Vitu viwili anavifanya kwa mara moja. Hii inakaaje?
Mimi namuonea sana huruma mwanangu Latifa, sababu Latifa hana msimamo kabisa. Yaani hajulikani sasa hivi kasimama yapi. Yaani yeye ana heng heng, na ndio maana matatizo yamuishi, kwa sababu siku zote ana utani, anamtania Mungu, leo kaingia katoka, kaingia katoka. Ina maana hana imani, imani yake ni aba, na ndio maana kila siku matatizo yamuishi. Unamuelewesha lakini wapi?
I see. Da, I see. Poleni sana. Vipi sasa baba yeye anachukua mtazamo gani?
Yeye bado yuko shamba huko. Yuko shamba.
Na anasemaje?
Yeye ananiambia tu niendelee kupambana. Niendelee kupambana, nisikate tamaa. Basi
Ase. Poleni sana. Sisi tunaweza kumwombea huyu mtu aweze kurudi katika hali yake, aweze kupona, aweze kuwa safi. Hebu tupe neno moja la mwisho kwanza kwa ajili ya kuweza kuwahasa Mama Salama pamoja na mwanao Latifa.
mimi ninachomwambia Mama Salama na Latifa, watoto wangu mmeshahangaika sana kwa waganga, lakini mpaka sasa matatizo yanawaandameni. Hebu jiulizeni kwa nini mpaka sasa bado mnaandamwa na matatizo. Kuna kipindi mfikie mseme sasa basi, hebu kwanza tumgeukie kwanza Mungu.
Sawa sawa.
Mungu bado anawapenda. Yaani hiyo yote mitihani anataka bado mumrudie yeye. Lakini kwa nini msionyeshe imani? Hebu kwanza rudini kwa Mungu wenu. Tusimame kwanza upande mmoja. Kila kitu tutashinda.
Okay. Sawa sawa, basi ndivyo ambavyo wanamaliza hapa. Tuweze kusimama katika upande mmoja, kila kitu tutashinda. Tutaendelea kukujuza kile ambacho kitaendelea kutokea kutoka katika familia hii, ikiwa ni mitazamo miwili tofauti ambayo inakinzana. Latifa akiwa na mtazamo wa kwenda kanisani, lakini at the same time akiwa na mtazamo wa kwenda kwa mganga, kitu ambacho hakiwezekani na mama anakikataa. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, nikuombe ubonyeze button nyekundu hapo chini upate kusubscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.